Kullu man 'alayha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala sha'ir: al-mautu bab wa kullu an-nasi dakhilu. Al-mautu bab wa kullu an-nasi dakhilu. Ya laita shi'ri ba'da al-bab ma ad-dar. Qala al-akhar: daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilah wa illa fannar. Wa qala akhar: huma mahallan ma lilmar'i ghayruhuma fakhtar li nafsika ay ad-dar takhtaru. Qala Ali karrama Allah wajha. Kama ambavyo tulivyotanguliza kuzungumza hapa, ndugu zangu mashekhe mliokuwepo hapa, viongozi mbalimbali, tumeketi hapa katika nyumba hii ya Allah. Makusudi makubwa ni kuja kumwombea ndugu yetu mwenzetu Sheikh Muhammad Idi ambaye ametutangulia, na hili limesemwa, Allah mwenyewe katuambia kabla hajatuumba sisi, hajaiumba hii dunia, kwa sababu sisi katika akida yetu inatuambia Allah yupo na maneno yake yapo. Kabla hajaumba chochote Allah alikuwepo na maneno yake yalikuwepo. Kwa hiyo hata alipokuja kuviumba vitu hivi vyote, haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamletea mtume wetu Muhammad na kutuambia kwamba kila nafsi ni yenye kuonja uchungu wa mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja uchungu wa mauti, na si vinginevyo. Tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Uhai tulionao ni starehe yenye kudanganya. Ndugu yetu Sheikh Muhammad Idi tumeishi naye kwa muda ambao tulioishi, na wakati wake ulipofika Mwenyezi Mungu amekhtari nafsi yake na ameichukua roho yake Bwana Muhammad Idi. Bila shaka hadithi Bwana Mtume inatuweka vizuri kabisa, anasema kila kitu kina mavuno, wa hasadu ummati ma baina 60 ila 70, mavuno ya umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Lakini haijalishi kwamba pengine ikifika 80 au chini ya 60 utachukuliwa. Hapana, hii hapa unaweza ukachukuliwa siku moja, pengine akafia mtu hata tumboni, pengine mtu Mungu akakupa mpaka miaka 100, lakini katikati yake hapa baina 60 na 70, hapa ndio mavuno ya mtume wetu alituambia mavuno ya umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Muhammad Idi katika pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama, amweke mahala pema Sheikh Muhammad Idi, na inshallah na sisi tuko nyuma yake. Kila mmoja katika sisi bila shaka ni mwenye kuondoka. Kwa haya machache inshallah, kwa hali ambayo iliyokuwepo hapa, wasemaji ni wengi na wasomaji ni wengi, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.